Kwa wale wadau ambao wanamkubali Mak kwa kutokana na biashara zake ambazo anazifanya, hebu ambie kitu kimoja ambacho wewe unawaaminisha kwamba hizi kuku zangu ambazo nazitoa sasa hivi na wa promise kwamba zitakuwa ni nzuri na nini na vitu kama hivyo.
Unajua siku zote kipimo cha biashara, brother yangu Niki wa pili alishasema kipimo cha biashara yako sio washikaji, kwa sababu mshikaji atakuja atatumia kitu vizuri alafu atakwambia kizuri, lakini watu ambao wanatakiwa waipime biashara yako ni wale watu ambao hufahamiana nao kabisa, ambao niliwapata pia katika MakJuice. So kwa wadau wangu najua hapa nitapata wadau wapya, nitapata wadau ambao tayari nipo nao, nitawahamisha kutoka kwenye MakJuice, watakuja na juice zao, watakula Mak Chicken. Wategemee tu vitu vizuri. Kiukweli kabisa sijaja kuwaangusha, nimejipanga vya kutosha sana. Kwa hiyo wategemee kuku mzuri hivyo. Yeah.
Ushirikiano unauongeleaje kati labda ushirikiano kutoka kwa familia, ushirikiano kutoka kwa marafiki? Je, unapata support kubwa sana kutoka kwa hao watu?
Of course napata support kubwa kuanzia kwa wazazi. Unajua sitaki kumweka Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu always amekuwa akinishangaza hata mimi kwa jinsi anavyonitendea. Kwa hiyo ukizungumzia wazazi, of course wananisupport. Ukizungumzia washikaji, of course 90% ya washikaji zangu mimi ni watu wazima ambao wamenizidi mimi umri, kipato, elimu, maisha na kila kitu. Kwa hiyo wamekuwa wakinisupport kwa namna ambavyo wamekuwa wakiweza. Umeelewa? So support naipata. Yeah.
Baada ya MakJuice inakuja Mak Chicken, tutegemee nini tena kutoka kwa Mak?
Tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu unaenda kutimiza mwaka wa pili wa MakJuice. Kwa hiyo ukiangalia ni kuna utaratibu wangu nimejiwekea wa kuingiza bidhaa mpya sokoni kila baada ya miaka miwili. Sijataka kukurupuka kwamba baada ya miezi 6 nimefungua sijui makinini, baada ya miezi 3 makinini, no. Kwa sababu inabidi niingie sokoni tayari ile biashara ikiwa imeshasimama. So namuomba Mwenyezi Mungu afanye miujiza kama alivyofanya katika MakJuice ndani ya miaka miwili, kama utaratibu wangu ambao nimejiwekea, Mak Chicken iwe imesimama vizuri ili niweze kutambulisha biashara yangu nyingine inayofuata. Of course kuna vitu vitatu bado nachuja niingize nini sokoni. Na ninapoingiza kitu sokoni mimi always naingiza kwa utofauti. Naangalia wenzangu wako vipi, mimi naingia kwa utofauti. Lakini katika vitu vitatu hivyo, baada ya miaka miwili tukiomba uzima Mwenyezi Mungu akijalia, katika vitu vitatu kuna kama maji hivi, naweza nikaingiza maji yangu sokoni. Lolote naweza likatokea, tuombe Mwenyezi Mungu. Lakini ni lazima kila baada ya miaka miwili niingize bidhaa mpya sokoni. Yeah, so watu wategemee hivyo. Yeah.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Alright, na huyo alikuwa ni Mak, ameelezea vitu ambavyo ni dreams zake pia ambazo anategemea kuzifanya miaka ijayo. So tutegemee vingi kutoka kwa Mak ambaye wengi wanamfahamu kama MakJuice, na sasa hivi anakuja na Mak Chicken. So kwa stories na updates kali kama hizi, endelea tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini. This is Ayo TV Entertainment and of course I go by the name Bina Kasembo.